Kama kuna kanisa ya 1.2 billion inajengwa, lazima kando yake pia ikuwe na mosque ya 1.2 billion.
Zitasaidia Wakenya na nini ambao wanalia njaa na polisi wanawapiga risasi?
No, no, ni watu, sisi wote ni watu wa Mungu.
Nasikia mambo ya kanisa kujengwa Ikulu. Sijui hapo iko namna gani. Unajua kila nchi iko na katiba. Sasa sijui katiba yetu ya Kenya inakubali kanisa lijengwe State House.
Wewe huoni pengine kuna ujanja fulani, kwa sababu ni mahali penye natengeneza vizuri, sifai kuondoka niende?
Nitakujibu hiyo straight. Mtu akikomboza shamba mwaka 5 ulime, utaweka vitu yako waje kujenga hapo na sio kwako.
Permanent house haiwezekani.
Yeah. Yes. Hapo no.
Kwa sababu hata mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma kitu inaitwa monarchy.
Lakini
Monarchy is whereby ukiingia katika uongozi unahakikisha ya kwamba mpaka ile siku ambayo utafariki dunia na tena mtu wa familia yako achukue. Wewe huoni labda hiyo ndio njia ambayo rais wetu William Samoei Ruto anaelekea?
Hiyo nimesema sijui katiba vile nasema, kwa sababu tumekuwa na marais kutoka kwa Kenyatta mpaka kwa yeye. Hakuna mtu amekusia kujenga hapo kanisa. Hii kanisa nataka kujengwa hapo ina maneno. Kwa sababu anasema mpende msipende. You see?
Kwa sababu anasema ya kwamba hata sio 1.2 billion, na Wakenya nao wanasema ya kwamba it is not about the 1.2 billion.
Hiyo niliona na macho.
Unajenga hapo kama nani? Hiyo ni public land.
Hiyo niliona na macho, alisema 1.2 billion ni watu wanasema, na hata kwa mfuko yake huwezi fika shilingi 300,000. Nikashangaa sana. Rais mzima anasema ati kwa mfuko huwezi fika shilingi 300,000.
Okay.
Yeah.
Haya, na wewe unaona ilikuwa ni kitu ya dharura ama emergency kujenga kanisa kabla kujenga shule, kujenga hospitali ama kuweka kituo cha watoto mayatima.
Mohesh,
Nini kingetangulia labda?
Mhesh, ningeomba kusema namna hii. Kama kuna kanisa ya 1.2 billion inajengwa, lazima kando yake pia ikuwe na mosque ya 1.2 billion.
Zitasaidia Wakenya na nini ambao wanalia njaa na polisi wanawapiga risasi?
No, no, ni watu, sisi wote ni watu wa Mungu.
Sijakataa.
Christians ni watu wa Mungu, Muslims ni watu wa Mungu,
Leo kuna mtoto yatima ambaye hana chakula cha kukula. What if tungekuwa kumejengwa mahali children's home ya watoto ambao hawana wazazi pia wakule? Sababu wewe na mimi hata tunaweza ombea kwa nyumba. Huoni wewe hiyo ni shughuli ambayo inaweza ongoja, inaweza pewa muda ya kujenga hiyo 1.2 billion church, tushughulikie masuala ambayo kama hospitalini watu wanaenda wanafariki dunia, SHA haifanyi kazi.
lakini ni nyumba za ibada,
Ndio nakwambia ibada hata kwa nyumba tunaweza fanya.
so hatuwezi kosoa rais sana. Ile kitu mimi ningeomba, kanisa ya 1.2 billion ijengwe, mosque ya 1.2 billion ijengwe, waumini wapewe sehemu zao za kuingia, waingie.
Kenya kuna matabahu mbalimbali. Kuna msikiti, kuna kanisa.
Wewe,
Kesho Freemasonry wakikuja waseme sisi kama Illuminati tunataka kanisa,
no, we are Muslims and Christians. We don't Freemason Freemason, we don't allow
mbona wakataze hiyo? Hao pia wako na imani yao. Pia wako na imani yao na wanaruhusiwa, wako hapo Nairobi na kanisa yao.
to Freemason. Freemason ni kitu ya
Aya, leo Mkristo akisema we don't allow mosque in the State House, na Muislamu pia aseme we don't allow Christianity in the State House, wewe huoni hapo Wakenya wanagonganishwa?
Faithful ya Muslim na Christian is just the same. Freemason ni kitu ingine tofauti.
Tofauti aje hiyo? Pia wanaabudu Mungu yao. Wewe unajua Mungu yako, watu wengine hawana haja na Mungu wako.
Hawa ni watu wa mash.
Kuna Jehovah Wanyonyi huko Western Kenya,
Siwezi kuingilia mambo ya Jehova Wanyonyi. Huyo alijitangaza.
lakini hiyo ni religion ya watu fulani. Kumepatikana Yesu mwingine huko Kakamega, unasema aje?
Yesu ni mwana wa Nazareti, mtoto wa Mariamu. Hii ingine hapana.
Kwa ufupi, mheshimiwa, kwa ufupi, nchi hii inatawaliwa na mabavu. Kutawaliwa na mabavu ni kwa sababu nataka kujenga hii, nataka kufanya hii, nataka kufanya hii. Kuna walimu naenda mgomo kila siku. Kuna madaktari wanaenda mgomo kila wakati. Hiyo 1.2 billion kwa nini wasilipe walimu? Yeah.
Na intern teachers hata waongezwe wao wa kutosha.
Ongeza. Yeah.
Hata madaktari hakuna, mgomo kila siku kila siku. Hiyo serikali haioni hiyo. Tena nitaomba rais, bunge yako inatumia sisi mabavu, anaongea vile anataka. Yes. Sasa nashindwa hiyo nguvu ya kuongea vile anataka anatoa wapi? Na kuomba rais, chunguza hiyo maneno sana.
Huwa tunasema ya kwamba kiongozi ni yule ambaye ako na tajriba ya kuongoza bila kuonekana kama ako na hasira.
Yes.
On several circumstances tumeona or occasions tumeona Rais William Ruto akiongea kwa hasira sana. Wewe huoni huyu ni mtu ambaye anaweza fanya revenge hata kwa njia mingi sana, hasa kwa ile community ambaye anaamini haitampa kura tena kama ya Wakikuyu?
Kiongozi wa nchi hapana ongea na hasira. Hasira mtu anaongeaga kwake kwa baba yake, lakini kama kuongoza watu, hiyo ni kuweka watu pamoja wapendane, lakini kuongea na hasira hapana.
Mheshimiwa, mimi ningesema hivi, kwa National Treasury iko budget ya walimu.
Ha?
Walimu budget yao ya mishahara yao yote iko.
Ha.
So hii ya tuseme 2.1 billion hii ya kanisa kujenga ama msikiti, hiyo rais alisema anatoa kwa mfuko yake.
Uliona akitoa?
Sijaona, lakini alisema akiri.
Na anatoa kwa mfuko yake. Shamba ni ya nani? Shamba ya serikali, utajenga na pesa yako personal. Wewe umehurumia serikali sana, utoe pesa yako kuja ujenge hapo. Mwenye atakuja apate yeye hapendi kanisa na msikiti umejenga hapo, atafanya aje? Ataangusha. So, hatutakuwa tena tume ama kila mtu wa religion yake akikuja akijenga chenye anataka akisema ni imani yake, kwani tutakuwa na makanisa State House mingi sana?
Hatuwezi fanya hivyo sababu sisi ni Muslims na Christians.
Katika taifa letu la Kenya sio Waislamu na Wakristo peke yake, tuko na imani zingine pia, watu ambao wanaabudu Mungu wa miungu yao.
So je, mnaona aje to demolish?
Yeye ikiwezekana hiyo kanisa, mimi kwa sababu Wakenya ni wengi, hiyo kanisa haingekuwa hapo. Tusianze kesho kusema waongeze msikiti, tuseme mwingine wa Freemason aseme wajenge hapo Freemason, kwani tutakuwa na makanisa mangapi State House?
Mimi naona aje, Christian faithful, Muslim faithful, hiyo ni kitu mzuri sana ikifanyika. So nyinyi mkitaka tuharibu, so hapa hakuna kitu mmesaidia.
Lakini kuna makanisa ya kutosha huku nje. Mbona mahali ambapo ni mahali kama ikulu ya rais, na unajua hapo rais anapigiwa kura na Wakenya wengi, na huwa tunasema presidency is a symbol of unity. Ata unite Wakenya aje kama ashaonyesha dhamira ya kwamba imani ni ya Wakristo peke yake na amejenga hapo? Mbona hakuanza na msikiti?
Lazima hiyo tunakosoa kidogo. Ameanza na kanisa, lakini tumesema kanisa na msikiti huwa inaambatana. So ikiwa hapa ni kanisa na hapa ni msikiti, hiyo itakuwa ni jambo ingine mzuri sana.
Unamkumbuka bwana mmoja alikuwa anaitwa Pastor Mackenzie? Umewahi msikia?
Nimesikia.
Unamfahamu Pastor Mackenzie?
Alikuwa muuaji.
Alikuwa anaua watu akizika, hatukumuona akiua, lakini alikuwa anaongoza kanisa ambalo imani yake ilikuwa ukufe ndiposa uone ufalme wa mbinguni. Na katika msitu wa Shakahola tulipata mili mingi sana.
Hiyo ni cult.
Nashangaa hata kwa nini hiyo operation ilisimamishwa, sababu mili ilikuwa bado inapatikana.
Hiyo ilikuwa ni cult.
Haya, yeye akisema kesho pia State House kujengwe branch ya kanisa lake, utakubali?
Oh, we don't allow
Lakini umesema kanisa na msikiti bora sikubalike, hiyo pia ni kanisa.
No. Kanisa yenye tunakubali ni zile kanisa za zamani kama Orthodox, Catholic, nini, vitu kama hizo.
Okay, asante sana.
Hizi za macult yenye zimetoka, we don't allowed.
Hiyo we don't allow it.
Yeah.
Okay, asante sana. Mimi nimekuwa ni Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, na pia mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West Constituency the year 2027. Tunaomba kura zenu. So mwenzangu hapo ulikuwa unaitwa nani?
Adan Mohamed.
Naitwa Bwana Adan. Thank you so much. Tujumuike tena pamoja siku ya kesho.
We have to support you.
Subscribe to Biashara Ward TV na NLS Media 254 ama Resa TV. Thank you so much.
Thank you, Mheshimiwa.